Hii ni Lenzi. Tuongelee data.
Data ni facts, hali halisi. User wa social media at this point, this topic for them matters.
Comment yako, like yako, tweet, repost, zote hizo ni data.
Absolutely, yeah. Choice ya labda nguo nazovaa, fashion ambayo naamua kwenda nayo, labda my hairstyle, everything, hizi decisions zinakuwa influenced na data.
Haiwezi ikatu divert.
Data imeni mislead.
Imekumislead.
Yeah.
Maofisi mengi tunakoingia tunaandika majina yetu, wanakwambia na namba yako ya simu. Baadaye unajiuliza kwa nini watu wamekutumia, tuma namba hii. Wanatakiwa kutulipa kwa kutumia data yetu. Ni kama tumepelekwa fulani, tumedakwa tu.
It's like kuingia mkataba na mtu ambaye alewa labda.
Unatoka wapi da? Unaenda wapi da?
Da.
Utakaa siku ngapi? Tatu.
Yeah, you know?
Yeah. Ni makabila gani wanapenda vyumba vya pembeni vya mlangoni?
So it's a lot Yes, makabila gani yanaosafiri sana?
Yeah.
You know, yeah.
Yeah. Wenzetu wako smart enough, tunawapa data bure au labda kwa gharama ndogo, na wanaifanyia maamuzi ambayo mwisho wa siku sisi wenyewe tunaendelea kuwanufaisha zaidi kwa maana ya kipato na nini na kuwapa power.
Yeah. Yeah.
Unahisi sasa tukija kidogo kwenye mambo ya kisheria, wanatakiwa kutulipa kwa kutumia data yetu?
It's very tricky kwa sababu a very wise person kuna siku moja alisema, have you ever asked yourself, you can even have 100 email addresses for free. Yeah. They give you the benefit kwa sababu unapokuwa una email address unatumia server ya Google. For example, ukifungua email account ya Google unatumia server ya Google for free.
Oh yes. Gmail.
Ukifungua email account ya Yahoo labda sijui Hotmail sijui kama bado zipo, but I'm assuming ukifungua unatumia server zao for free, you know? So it's a transaction kwamba we give you a free server, yeah, and then you give us your personal information.
It's a transaction. But I feel like we are dragged into that transaction. Ni kama tumepelekwa fulani, tumedakwa tu.
It's like kuingia mkataba na mtu ambaye kalewa labda yuko under influence, kwamba huyu mtu unaingia naye mkataba knowingly kabisa hana ufahamu wa implication ya huu mkataba.
Okay.
I feel like that's where we are with technology.
Okay.
Kwanza, I do not know a single person anayesoma terms and conditions. Not one.
Bana, kwanza ni marefu.
And it's intentional for them kuweka terms and condition that long with a very horrible font, because that font is not even the common one.
Okay. Okay.
Very horrible font.
Yeah.
And the wordings hazijapangwa vizuri, ziko very congested. Who has time?
Ni makusudi.
Exactly. Who has time to read all that?
So labda saizi kwa kuwa tuna artificial intelligence, unaweza ukaiambia ikaisummarize na ukaiweka kwenye ikakusomea maybe.
Yeah. What an idea, actually. Yes, I will try that with ChatGPT.
Maybe. Yeah, nafikiri mimi naweza nikajaribu.
Yeah.
Japokuwa mara nyingine unajua inafikia kipindi unataka kufanya kitu fulani, unasoma, unaangalia online au mtu anakurecommend, tumia application fulani. Uko kwenye haraka na wenyewe wewe unataka kutumia na wenyewe hapo hapo ndo wanakuwekea terms and conditions.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na one tricky part, unajua imefikia kipindi sasa sio kwamba wanaileta wanakuforce kuisoma. Wanakuuliza have you read? Na ukiona have you read inabidi kuna kalink kingine ndo inabidi uende kuisoma afu urudi hapa accept I agree.
Yes.
Hata hawakuoneshi, wanakuuliza have you read, hata wengi tunajibu hata hatujui kama ziko wapi.
Yes. Yeah. Exactly.
Yeah, mimi nafikiri labda wao wanatuforce kwamba hata huwezi ukaclick mpaka labda waassume ungeisoma dakika 2 au 3.
Yeah.
No, maybe.
Yeah. Yeah, exactly. Na kwa sababu wanajua unapokuwa una download hiyo app, most of the time ni kwamba unataka kuanza kuitumia muda huo. Kwa hiyo upo katika ile point ya urgency, yani huwezi kuanza ku yeah.
Na nyingi ziko kwenye Kiingereza na nini na nini. Hazina hata translation kwa mtu.
Exactly. Yeah.
Kwa sababu namfikiria labda babu au mjomba au bibi au shangazi yangu kwetu huko kijijini ambaye mazingira na nyakati hazikumruhusu yeye kuwa kwenye kutumia Kiingereza.
Yeah.
Lakini hata anayejua kuongea Kiingereza kile ni cha kisheria zaidi labda.
Yeah, those legal terms zile, yeah.
Yeah, hiyo sio sawa.
Really difficult.
Labda tuanzishe kampuni au biashara ya kupigania hizi haki labda.
Yeah. Actually kuna watu wanasue, unasikia tu cases online, watu wamesue, sijui Facebook for this and that, sijui, yeah.
Oh, okay. Wanasheria wetu wako wapi sasa hapa?
Kwa kweli. Yeah, I feel like It is an idea kwa kweli.
Sasa unajua nimejifikia tufie WhatsApp. Watanzania wengi tunaitumia na watu wengi duniani. Hivi ni sehemu gani hata wanaikaga matangazo? Hawana hata matangazo.
Hawana hata matangazo.
Hatulipi, hakuna hata premium subscription. Sasa wenyewe wanakulaje?
Ndio hapo ujue the information that we are giving them through WhatsApp is much more beneficial to the extent they don't even need ads.
They don't need ads.
They don't even need ads.
Na hatushtuki.
Na hatushtuki.
Asante kwa kusema hicho. Hiyo ndo value ya takwimu tulizo nazo. Na watu bado tunajichukulia easy. Easy. Yani WhatsApp nzima unaitumia, unaifanyia hadi biashara, unakupa hadi business account, unatumia watu sijui yale mameseji mengi, unabandika biashara yako. Unatengeneza hela kwa kuitumia hiyo. Na bado unajiona kama wanakupenda sana.
Exactly.
Na wewe tujue thamani. Na wewe tujue thamani ya data tulionayo.
Kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho WhatsApp wenyewe wanaita ile end to end encryption.
Encryption.
Wakiwa wanamaanisha kwamba information ambazo unaonesha, unaziweka ama unazitransact kwenye WhatsApp labda kuwasiliana na wapendwa wako, wao WhatsApp hawana access nazo, kwamba it's between wewe user na watu wako. Lakini ukija kuangalia kwenye ile status, mtu ambaye hana contact yangu na ambaye mimi sina contact yake hawezi kuona status. Hata kama mimi nimekusave wewe hujanisave, I can't see your status.
Oh yes.
Lakini WhatsApp wao wanakuja wana advertise their new product kwenye my status. What is that?
Okay.
I thought umesema ni end to end encryption kwamba hauna access to, you know?
WhatsApp. End to end. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe una namba ya WhatsApp, una contact ya watu wa WhatsApp na wewe, lakini yako wenyewe wana.
Exactly. Wao wana ile power ya kuweza override hicho kitu wakaweka pale status yao.
Alafu anaita end to end.
Wanaita end to end. So
Wow. Kwa hiyo watupe namba yao kwanza watu wa WhatsApp.
umeona, at this point nipe namba ya Mark Zuckerberg pale.
Tuisave. Unajua sisi tunafurahia unajiunga Instagram, una bidhaa yako unaipiga picha, unaisambaza, mara nyingine unaipromote, unawaambia kabisa promote Tanzania au Mtwara au wapi, na wanakuletea wateja, you're very happy. Tunaondoka, you make your own money, you go. Lakini hatushtuki kwa nini, hatudai hela. Na kuna kitu kingine, unanunua simu, unakuta applications ziko tayari unazozijua na usizozijua, hawakupi manual, maelekezo kwamba hii utaitumia kufanyia nini.
Exactly.
Hayo yote hamna. Unajua tunakuwa na manual za simu, unajua hazijaandikwa application utakazozikuta na zitatumika kwa ajili gani, na kuna applications nyingine haziwezi, huwezi kuzidelete. Mtu ambaye anaweza kusikiliza siku moja hana access na hivi vitu, ushauri aishije na simu yake na ashie taarifa gani kwenye mitandao kupitia simu yake
Kama ana simu janja.
kama ana simu janja? Of course twende mbali hadi kwenye ukienda loji, ni matakwa ya kisheria najua, andika jina lako sahihi na namba yako sahihi, lakini labda tufikie kipindi cha kusema kwa nini labda
Yeah, kiukweli yani swala la lodge umeliongea ni mimi yeah, kwa sababu to clarify, I travel for work.
You travel for work.
I travel for work.
Bora umesema kabisa.
Yes, yes, kwa sababu dada, mbona uko so concerned na masuala ya lodge? Yeah.
Wow, yeah.
Yeah, so yeah, kwa sababu mtu pale akishapata zile information zangu anajua nilikotoka, nakoenda, nilikozaliwa, majina yangu yote mawili na namba yangu ya simu.
Namba yako ya simu anayo.
Yeah, that is like my mini,
Yeah, chumba gani utaondoka lini?
life profile.
Yeah.
Exactly. Yeah.
Labda tukirudi hapo, ningekuwa naanza kuwa mimi Michael mwenyewe. Wakanipa vitabu vya hizi loji, wakanifungia sehemu hapo, wakasema taarifa za watu zitakuwa salama. Ehe. Unahisi tutatoka na mgodi gani?
Ah, noma na nusu. Noma na nusu.
Na najaribu kuimagine ni watu gani, kama tukiassume watu watajaza taarifa za ukweli, ni watu wangapi watakuwa na taarifa za, yani yuko loji hapo hapo mkoani kwake au mjini kwake, si watakuwa ni wengi kuliko wale ambao unatoka wapi da, unaenda wapi da, utakaa siku ngapi?
Exactly. Da.
Tatu.
Yeah, yani na kama ulivyosema, yani ukapata vile vitabu vyote ukaamua kujifungia navyo, yani unaweza ukapata Interesting data.
Najua makabila gani wanasafiri zaidi, wanapenda mikoa gani, ni makabila gani wanapenda vyumba vya pembeni vya mlangoni.
So it's a lot. Yes, makabila gani yanaosafiri sana.
Yeah. Kitwist kidogo ukaingia mahoteli makubwa, hizo watu wamefikia hatua, ukishaingia once, ukirudi mara nyingine wanakwambia, "Ah, ulikuwepo tarehe fulani." Kuna hoteli Kama faili la hospitali.
Kama faili la hospitali.
Kuna hoteli nililala, lakini tangu kipindi kile ikifika siku yangu ya kuzaliwa wananipigia simu, wananipa happy birthday. Yaani hadi nishawajua. Lakini unajua wanajisikia vizuri sana mwisho wa siku. Hawaniambii rudi tena ulale hotelini kwetu. Hawafanyeje? Ah, ikifika tu simu inaingia, okay, sisi tunatoka hoteli fulani fulani, Mr. Michael, hongera sana kwa siku yako ya kuzaliwa. Nafikiri huo ni mfano wa watu ambao wanaitumia on the positive side. Japokuwa sikumbuki kwa kweli walichukua vipi tarehe yangu ya kuzaliwa.
Hapo sasa.
Niwe mkweli, nahisi walitumia kitambulisho cha taifa, lakini sikumbuki mimi nikiwatajia au kuwapa ruhusa ya kutumia tarehe hiyo.
Hata tu consent ya wao kukureach out.
Oh yeah. Hata kama ni kitu kizuri.
Hata kama ni kitu kizuri.
Sasa tukiachana na maisha binafsi na watu binafsi, tuongelee taasisi. Kwa hiyo tuna taasisi, tuna mahakama, tuna hospitali, tuna shule. Kwenye hiki kizazi ambacho tuna data, tuna teknolojia, ninajua tumeshaongelea upande hatarishi wa riski kidogo ambacho data inaweza ikatumika vibaya, lakini pia kuna upande wa faida. Unahisi taasisi zetu ziwe vipi katika huu ulimwengu ili zituhudumie vizuri?
For me, I'm not like a medical expert, but I feel like if you know my medical history, inakuwa rahisi wewe hata kunidiagnose. Ukiona nimerudi tena pale labda kuna kitu kinanisumbua na nini, kwa kuangalia my history inakuwa rahisi kujua vitu vinavyonisumbua, vitu vinavyo, inakuwa rahisi kutrack somebody's health status.
Kujua.
Yeah. So that is for, let's say, hospital. For schools, so for schools I will say I think hiyo ni taasisi ambayo ndo iko nyuma kabisa. I feel like a lot of schools bado zinatumia paperworks. Yes, bado zinatumia paperwork. Tunapoongelea shule, public ndo majority ya schools in the country. Yeah. Kwenye zile shule sidhani kama nikienda naweza nikapata taarifa za mtoto aliosoma let's say miaka 20 iliyopita. Maybe taarifa za miaka 20 iliyopita ni hicho kipindi teknolojia ilikuwa bado, but now teknolojia ipo. Are we tumeadvance sasa hivi kuanza ku update hizo information kwenye like online database?
Tuna taarifa nyingi, tuna takwimu nyingi, tuna data nyingi, lakini haiko usable, hatuwezi kuitumia, ambayo sasa haina maana.
Hatuwezi kuzitumia, yes. Haina maana.
Kwa hiyo tunakaa nayo mpaka inapotea.
Exactly.
Turudi kwenye kidogo, tuongee engo ya ajira na soko la ajira na share kidogo experience yako wewe ambavyo unaitumia data, unaitumia technology sahizi, unaileverage ili kupiga hatua kidogo kujiingizia kipato kwenye kuto kujichosha sana labda kwenye kazi ambazo hutaki kujichosha na ku make your life more enjoyable.
I feel like maisha kama nilivyosema sio kama yale ya zamani. I feel like sasa hivi ukiamua kustruggle, well, okay, sitaki kuwa like dismissive of people's struggle, but technology imetupunguzia ugumu wa maisha kwa kiwango a very significant amount. Sasa hivi bado tuna yale masaa ya kufanya kazi ambayo ni masaa 8 kwa siku.
Oh, yeah.
Yeah. You don't need masaa 8 kwa siku kuwa productive. Yeah. Ukitumia vitu kwa kazi ile ile.
Kwa kazi ile ile.
Yeah.
Unless una produce zaidi.
Unless una produce zaidi, exactly. Yeah. Sasa hivi sio tunaishi tu kama kuishi. You need to uishi a quality life. You know? So you have 8 hours a day. How many hours within a day unakuwa productive? Na unaweza ukachoose kuwa productive, for few hours. Na namna gani unakuwa productive? Unaweza ukatumia technology kuweza kuminimize muda wako ambao unaweza ukasema huu ndio nitakuwa productive. Muda mwingine ukafanya issue mbadala, ukafanya kazi mbadala. Yeah. Kwa hiyo Umeongelea swala la kujitafutia kipato. Yeah, unaweza ukasearch vitu, ukasearch labda different stuff za kufanya vingine, ukafanya your research ama uka attend online course ambazo zinaweza zikakujengea uwezo au ukaendelea kugrow kwenye career yako. Technology imetupa advantage ya muda, imesaidia kucompress intensity ya kazi in a way, kazi ambayo ilikuwa inaweza ikafanyika kwa masaa 5 na inaweza ikafanyika hata kwa lisaa moja. So you get advantage ya more hours.
Na kuna research nimeona wametoa, kuna watu wana uzoefu wa miaka zaidi ya 20 kazini na kuna watu wana miezi 2 tu,
Lakini productivity level is different.
Na uwezo pia wa kujifunza. Unajua tunajifunza tukiwa kazini. Hawa wapya, hawa wageni wakipewa AI, wakipewa technology, wanajifunza haraka na wana master. Sio kwamba wana fake, wame master kwa muda mfupi kuliko hao walivyo master labda miaka 10 na nini. Ukimchukia mengine sijui, mengine ni bora kushirikiana na hizi.
You know, yeah, ndo yale yale, you don't fight. Maisha ni kama mto unatiririka. Unaweza ukazuia mtiririko ule wa the flow of the river.
Oh, no.
Utaweka pale ukuta, itatoboa ukuta.
Itatoboa.
Yani, ama ita overflow.
Au ita overflow.
So it's in that nature. You don't fight nature. Like this is how things are moving. Yani ndo direction ya sasa hivi. And the competition is so high. It's the same thing ambavyo just juzi tu hapa Skype was really doing well and then Zoom amekuja ame-excel kipindi cha pandemic, amtupa Skype kule.
Take off.
Kwa hiyo these things, yani unalala unaamka, it's completely nini, a new world.
Ama Google alivyoamua kutoka usingizini kwa ajili ya GPT.
Exactly.
So ina swali napenda kuwauliza wageni wangu, rafiki zangu pia, na mimi najiuliza sana kwamba kama ungepewa chance ya kwenda miaka 50 mpaka 100 into the future, what could you do differently ili usaidie kizazi cha sasa hivi?
Nitawaambia watu just relax, you know? Relax. Hey, you can be strategically relaxed.
Oh, strategically relaxed.
You know, Maybe ukisema tu relax ina sound irresponsible, but you can be strategically relaxed kwamba ama ukaenda na flow but unakuwa intentional.
All right.
Yeah, ama unakuwa a bit more strategic with it. Things vikija in front of you, you gear yourself up on how to catch up, not fight with it. Technology imekuja. Learn how to use it.
Learn. Yeah.
Learn how to use it.
Learn, adapt.
Adapt. Yeah.
Tulikuwa tunajiuliza, are we living a data driven life? Na how can we tell? Nafikiri ninalipata jibu saizi. We can tell by the outcomes ya kitu mtu anachokifanya. Ukimwangalia matokeo yake kwenye kazi, kwenye relationships, kwenye afya yake, ukaona hayako vizuri sana, ina maana kuna uwezekano mkubwa ameachwa kwenye this current life.
Ameachwa. Ameachwa, And it's very clear, and it's clear as day and night.
Yeah.
Kuna kipindi tulikuwa tunafanya seminar. We have this project at the office ya wanawake wa informal, these informal businesses. So tulikuwa tumechagua segment ya masoko. So wanawake wa sokoni. Na tukawa tunauliza ni namna gani wanatumia technology. Kwa sababu walikuwa wanasema kwamba kipindi cha mvua pale sokoni panajaa matope, kwa hiyo wateja hawaji. Tukawa tunaambia but you can use simu yako ya mkononi, unapiga picha labda leo na nyanya na nini, piga picha, posta kwenye status, post Facebook. Unaweza ukashangaa hata mtu ambaye hata sio mtaani kwako, unaenda anatuma tu usafiri, unampelekea pale. And watu hawajui status ni nini. No, mi sijui Facebook, ulimwengu wa sasa hivi, hiyo ni mwaka huu, early I think this year.
Ulimwengu wa sasa hivi.
Hawajui. Kwa hiyo mvua ikinyesha, soko likijaa matope, hiyo siku yeye anafunga biashara.
Haingii. Lakini ana simu.
Ana simu.
Anajipiga selfie.
Hajui jinsi ya kuweza kuitumia ile technology. Tukiishi maisha ambayo tukakubali kwamba this is the direction ambayo maisha yanaelekea. Na hii technology inamgusa mtu yoyote, yani hata kama ni dada wa kazi wa ndani. Yani kila mtu katika kila kitu anachokifanya inamgusa na ina impact, inaweza ikamsaidia baadhi ya kazi. Dada wa kazi nyumbani anaweza akatafuta interesting recipes za YouTube, Kila siku akawa anakufanyia madikodiko pale kama unakula Serena.
Itabidi akae mbali sana na baba. That's a competition.
You know?
Naona unawapa maadesa. Okay.
Yeah, unaweza ukafanya madikodiko pale, ukaangalia jinsi ya kupanga vitu. Sasa hivi kuna deco, ukiingia Pinterest kuna all sort of jinsi ya ku arrange a house na et cetera, et cetera. But hawa watu bado hawajajua, watu wengi bado hawajajua jinsi ya kuweza kuintegrate technology in their day to day Life.
lives.
Yeah.
Miriam, asante sana. This was a very, very, one of the best actually.
Thank you.
From data to technology to everything. Naomba kabla hata ya kufunga kwamba please, will you come again to discuss this very same topic again?
You know, this topic is haiishi, ni endless.
Haiishi, yes, yeah.
So I will be very happy to come.
Oh, wow.
Yeah.
Asante sana kwa kututembelea.
Thank you, Michael. Thank you, Lenzi.
Yeah. So, asante sana kwa kusikiliza Lenzi. Tulikuwa na Miriam. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, Google Podcast na Apple Podcast. Asante sana.